Hakuna kama wewe wa mbinguni. Rilalusa ile manga ya nananalosa ya lalola. Katika ulimwengu wa roho kuna mambo nayoyatazama hapa, watu aibu zao zikiondolewa, hiyo aibu ya familia yako iondolewe. Ninaona aibu yako inaondolewa, na Bwana atakupa wimbo na utasema kweli hakuna kama yeye. Maana daktari wakishindwa, hakuna kama Yesu. Ndugu zako wakishindwa, hakuna kama Yesu. Nasema watu wa kwenu wakishindwa, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni. Sikiliza, baba yako akishindwa, mama akishindwa, mjomba akishindwa, rafiki akishindwa, kuna yule mwanaume ambaye hashindi. Hakuna kama wewe wa mbinguni, hakuna kama wewe. Imba. Oh. Twende. Baba wa mbinguni, oh. Sasa nisikilize. Mwanamke huyu alijua nikigusa pindo la vazi la Yesu, aibu yangu itaondoka, damu yangu itakauka. Limagarta kadusha bahaina. Akasema nikigusa pindo, ina maana lazima nitagusa, nitatoka nilipo, nitafanya action, niguse pindo, na nitakapogusa vazi lake ninajua nitapona.
Oh, yes.
Sema amina vizuri.
Amen.
Watu wengi sana wanashindwa kupona kwa sababu hawajagusa vazi la Yesu. Ni kweli ulisikia habari zake, ni kweli ulisikia habari zake, lakini hujagusa pindo lake, hujagusa vazi lake. Ulisikia habari zake, lakini hukugusa pindo. So in order for you kugusa pindo, you have to work. Utatoka ulipo, utatumika, utatumia nguvu. What does not cost you cannot pay you.
Yes.
Mama kama alitumia pesa, alikuwa anataka apone. Kama alitumia madaktari, alikuwa anataka apone. Kama alipiga hatua kutoka alipokuwa na kumfuata Yesu, ilimcost kutoka alipo kwenda mahali Yesu yupo. Kuna aibu imepiga familia yako. Kuna aibu imepiga nyumba yenu.
Oh, yes.
Kuna aibu imepiga nyumba yako.
Oh, yes.
Kuna aibu imepiga familia yako.
Oh, yes.
Kuna roho imepiga vitu vyako. Bwana amenipa ufunuo nikueleze. Toka ulipomfuate na utakapomfuata haijatosha, shika vazi lake. Kugusa pindo la vazi la Yesu. Kwanza vazi ni matendo. Vazi la Yesu ni matendo ya Yesu.
Oh, yes.
Oh, wakalaba. Matendo ya Yesu, vazi la Yesu ni utukufu. Andika kwanza, vazi ni matendo. Vazi ni utukufu. Vazi la Yesu ilikuwa ni utukufu. Na ndio maana mwanamke alipojua huyu vazi lake ni utukufu, hakuenda akiwa amesimama. Bible inasema alishuka akagusa pindo. Huwezi ukasimama mbele ya utukufu wa Mungu. Huwezi ukasimama. Pesa unazo, lakini huwezi ukasimama mbele ya utukufu wa Bwana. Na mwanamke alijua nina sumu mwilini mwangu. Una tatizo.
Lakini bado hujanyenyekea kwa Yesu na unataka akuponye. Impossible. Lemakrabakadabadushikia bahanda.
Yes.
Tatizo unalo, unajua limepiga familia yako, lakini bado unaendelea kusimama, kushindwa kutulia, kumfuata Yesu na kumsikiliza na kutulia kanisani. Na unajua una tatizo, unajua kuna tatizo kabisa la familia yako, lakini bado unasimama kupiga watumishi wa Mungu, bado unasimama kuteta watumishi wa Mungu, bado unasimama kufanya mambo yasiyo, yaani hata mwenyewe unashindwa kujielewa. Huyu dada alijua nina aibu, lazima nishuke. Bwana Yesu anakuangalia tu. Nilisema vazi la Yesu ni utukufu. Vazi la Yesu ni utukufu. Utukufu ni nini? Vazi la Yesu ni utukufu. Na mwanamke akijua nikigusa vazi la Yesu, utukufu wake utaniambukia. Na utukufu wake ukiingia kwangu, aibu yangu inaondoka.
Oh, yes.
Hivyo unavyonisikiliza, utukufu wa Bwana uingie katika maisha yako.
I receive.
Utukufu wa Bwana ukaingie kwenye huduma yako.
I receive.
Utukufu wa Mungu ukaingie kwenye nyumba yako.
I receive.
Utukufu wa Mungu uingie kwenye familia yako.
I receive.
Pokea utukufu wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
Lema grada dosa. Nimesema utukufu wa Kristo Yesu ni neno lake. Unasikia vile tunavyopanda pale? Vazi la Yesu, vazi ni matendo. Vazi la Yesu ni utukufu. Utukufu wa Yesu ni neno lake. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika Apocalypse 19 verse 13, and he was clothed with a vesture dipped in blood, and his name is called the Word of God. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu. Lile vazi jina lake ni neno la Mungu. Ina maana vazi la Yesu ni neno la Mungu. Kama vazi la Yesu ni utukufu, lile lile vazi ni neno, maana utukufu wa Mungu ni neno lake. Sema amina vizuri.
Amen.
Sema amina vizuri.
Amen.
Ongeza tena amina vizuri.
Amen.
Sasa tusikilize. Kupona kwa huyu mama ilibidi aguse vazi la Yesu. Kugusa vazi la Yesu ni kujiweka katika kazi ya Mungu. Mungu anataka kumtumikia. Kama mwanamke akagusa, Mungu anataka wewe na nyumba yako kumtumikie. Mungu anataka watoto wako wamtumikie. Mungu anataka pesa zako zimtumikie, vitu vyako vimtumikie. Na wakati ambapo utamtumikia Mungu, utajiweka kinaganaga ndani ya vitu vya Mungu, uwe na uhakika aibu yako itaondolewa, aibu yako itakaushwa, aibu yako itasahaulika, ikiwa utajiweka ndani ya neno.
Hey.
Jioni ya leo nataka kumwambia mtu mmoja, ni wakati wako wa kujiweka katika neno. Ni wakati wako wa kuinuka na kumtumikia Mungu.
Oh, yes.
Ni muda mrefu umekataa kumtumikia Bwana. Bwana amenituma nikuambie, utakapoamua, imani hiyo itakayokusukuma kujiweka katika neno, hiyo hiyo imani ndiyo itakayokupa muujiza, ndiyo imani itakayoondoa aibu yako. Kwa Bwana makofi kama tuko pamoja.
Hallelujah.
Hey, abada. Sasa kama utajiweka katika kazi ya Mungu, hiyo ndio kugusa pindo la vazi la Yesu. Tasema nabii, Yesu yuko wapi sasa? Kama huyu mwanamke, labda mimi pia nina aibu. Nyumbani kwetu watu hawaolewi, nyumbani kwetu hakuna mtu anajenga, hakuna mtu anafanyikiwa.
Yaani tatizo hili na hili, nitafanyaje? Kama mwanamke aligusa pindo la vazi, ni kweli alikuwa na aibu, na mimi aibu yangu itaondokaje? Mwanamke aligusa pindo la vazi la Yesu, aligusa utukufu wa Bwana, aligusa utukufu wa Bwana, aligusa neno. Ina maana alikuwa in contact. Lema cruz hena na londa. Bwana anataka wewe kama yule mwanamke aligusa pindo la vazi la Yesu, damu ikakauka, wewe ujiweke kinaganaga katika mambo ya Mungu, damu yako itakauka, aibu yako itakauka, aibu yako itakauka. Utakapojiweka mbele za Mungu, utakapojiachilia mbele za Mungu kwa roho na kweli, utakapoamua kumtumikia Bwana kwa nguvu zako, kwa roho yako yote na kwa akili yako, uwe na uhakika damu yako itakauka. Sasa nimalizie ujumbe wangu niseme hivi. Ili huyu mwanamke apate muujiza, kuna vitu viwili vitatu haraka haraka nataka niongee, na naamini ya kwamba utasaidika. Kupona kwa huyu mama, kupona kwa huyu mama, kuna kitu kilichomsaidia kupona. Jambo lililomsaidia pia huyu mama kupona ni saa yake ya unabii. Ni saa ya unabii. Wakati saa ya unabii ikifika, hakuna mtu anaweza akazuia muujiza wako. Saa ya unabii ikifika, pamoja na kwamba umeteseka, pamoja na kwamba umepigana vita sana, pamoja na kwamba umejaribu unashindwa, saa ya unabii ikifika, hakuna anayeweza kuzuia. Ninaamuru leo saa yako ya unabii ifike sasa.
Oh yes.
Saa yako ya unabii ikifika, adui aliyekupiga kwa muda hawezaji kufanya kazi, maana huo ndio muda wako. Utakuwa pekee utakayeinuka na kutaka kitakachotokea kitokee. Sema saa ya unabii. Saa ya unabii ikifika, ndoa yako unaipokea. Saa ya unabii ikifika, biashara unaanza vizuri. Saa ya unabii ikifika, hiyo nyumba unaijenga vizuri. Saa ya unabii ikifika, unasafiri safari za salama. I declare and I declare ya kwamba saa ya unabii yako ifike sasa, ili uweze kuingia kwenye baraka zako. Saa ya unabii yako ifike sasa, ili uweze kutimiza mpango wa Bwana katika maisha yako. Saa ya unabii ikifika, hakuna anaweza kuzuia. Ninaamuru leo saa ya unabii ifike, ili Bwana ajitukuze kwako, na waliokudharau waone Bwana amekuheshimisha. Walioona kwamba huombi Bwana watafute na kutamani Mungu wako, maana saa yako imefika. Pamoja na kwamba umeteseka, waambie saa ya unabii ikifika, aliyecheka maisha yako atakaa na zubaa. Saa ya unabii ikifika, aliyekuonea atarejesha vitu vyako. Saa ya unabii ikifika, yule mteso wa maisha yako ana paralyze automatically. Lemara boki na hanga la bahaya. Saa ya unabii ikifika, hata kama adui alifungua kinywa hawezi akakumeza. Muulize Daniel, saa ya unabii ilipofika, pamoja na kwamba walimtupa kwenye tundu la simba, maana alikuwa kwenye prophetic hour, alikuwa kwenye saa ya unabii, simba haziwezi zikamla. Kuanzia leo ninakuingiza kwenye prophetic time yako, ninakuingiza kwenye wakati wa unabii wako.
I receive.
Hakuna kitu kitakacho kuzuru kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
Ingia kwenye uwepo wako wa kinabii, ingia kwenye muda wako wa kinabii.
I receive. I receive.
Hawatakuzuia tena, maana huu ndio muda wa unabii wako.
Amen. Amen.
Ndio huu muda, ndio huu muda. Nani atasema amina vizuri?
Amen.
Nani atasema amina vizuri hapa?
Amen.
Sema saa ya unabii.
Saa ya unabii.
Sema saa ya unabii.
Saa ya unabii.
Huyu mama aliteseka miaka 12. Kumbe namba 12 ni namba ya unabii. Ora blahange dabahaya. Kumbe kuteseka kwake, alipofika mwaka wa 11 watu wanamcheka, mbona tangu ulianza omba hujapona? Kumbe yeye alikuwa hajakaribia saa yake ya unabii. Ilipofika 12, kumbe alianguka kwenye saa yake ya unabii. Naona saa ya unabii namba 12. Elia na wazi yake hawa jamaa Walianza asubuhi, wanapiga, wanachoma, wanajikatakata kwa visu, wanaruka madhabahuni wawezavyo, lakini moto haukushuka. Lakini nabii alikuwa anaangalia saa namba 12. Saa 12 ilipofika, saa ya unabii, aliingia kwenye madhabahu akiwa amevimba, akiwa na confidence, maana anajua huu wakati ndio wakati wangu. Hutafight tena ukiwa kwenye wakati wako. Huwezi ukafight kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya huyo mume, kwa ajili ya huyo mke, kwa ajili ya watesi wako. Ukifika kwenye wakati wako wa unabii unahitaji confidence, maana unajua kwamba this is my time. Siongee kuhusu pride, I'm talking about your time. Elia saa 12 akasoga karibu na madhabahu, akashusha moto. Moto ilikuwa na urahisi wa kushuka, maana ilikuwa ni saa ya unabii. Lazima ujue ikupasavyo kufanya kwa wakati. Kuna vitu unafanya sasa hustahili kufanya sasa. Kuna vitu utavifanya kwa wakati vitafaulu. Unafanya biashara, je, ni wakati wa kufanya hiyo biashara? Hiyo ndoa umeingia, ni wakati wako wa kuenda kuolewa? Hiyo kazi, yani hivyo vitu unavyovifanya hakikisha ni wakati sahihi, ili kwamba usipate aibu mbele ya adui zako. Watu wengi sana walijipea vitu kwa wakati wao, wakashindwa kusubiri wakati wao wa unabii, because wakati wa unabii inakuwaga out of time. Hiyo ni a story for another day. Yesu, hata kama Yuda alijiua, Yesu akasema hapana. Mitume wakasema lazima tuingie 12, lazima tuwe 12 mitume. Pamoja na kwamba Judas amejiua, lazima turudi namba 12, maana namba 12 ni namba ya unabii. Sema amina vizuri. Mpaka Yesu anaambia wanafunzi, saizi ni saa 12, saizi ni saa 12, saizi ni 12. Huwezi ukajikwaa. Kwa wakati Judas alipopotea akajitoa mwanga, ilibidi watafute mwingine. Ijapokuwa siri ya Elia juu ya madhabahu ilikuwa ni mambo manne. Jambo la kwanza, alichukua mawe 12. Saa 12 akachukua mawe 12. Ambao mawe 12 hii ilikuwa inawakilisha kabila 12 za Israeli. Kitu kingine, akachukua maji, akachukua kuni, akachukua sadaka. Vilivyofanya Elia ashinde vita hiyo ni mawe 12, maji, kuni, sadaka. Na pia alikuwa kwenye saa yake ya unabii. Nataka unisikize vizuri. Kuna vitu Mungu anataka kufanya kwako, lakini Bwana anataka imani yako. Elia alijua Mungu ni yeye yule jana, leo, kesho na hata milele. Alikuwa na confidence akijua ya kwamba Mungu ni yeye yule, habadiliki. Alikuwa na imani. Alikuwa na imani. Na alikuwa anajua Mungu atafanya. Nataka imani yako iongeze, pamoja na kwamba umeomba mambo hayajabadilika, ongeza imani yako. Pamoja na kwamba mambo yameshindwa kubadilika, ongeza imani yako. Jinsi tu mama alisikia, na wewe leo umesikia habari za Yesu. Kwa imani, wacha miujiza ianze kutokeza kwako. Wacha vile vitu vilikataa vianze kutokeza. Kama mwanamke damu yake ilikauka, I declare and I declare laana ya familia yako ikauke.
I receive.
Kama mwanamke damu yake kwa imani ilikauka, kwa imani ingia kwenye wakati wako wa unabii.